Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, naam. Msanii wa Bongo, msanii wa kizazi kipya nchini Tanzania na East Africa na Africa, anayefahamika kwa jina la Ali K Alikiba. Alikiba bwana, yupo nchini Marekani bado. Sasa nafikiri mtafahamu kama majuzi kati hivi alikuwa na show katika jiji la New York City na akawa ameua sana ile show. Yaani watu wakawa wamepagawa kinoma, watu wengi wakawa wamechizika sana, na baadhi ya wasanii wengi wakawa wanajiuliza msanii gani huyu kutoka nchi gani ambaye ameweza kujaza shows namna hii katika taifa letu hili la Marekani. Sasa kilichotokea ni kwamba majira ya jana mida fulani hivi Alikiba alikuwa katika klabu fulani, klabu moja huko akiwa katika jiji la California, maana anaelekea katika jiji la California. Sasa alikuwa katika klabu moja hivi ya usiku. Kinachosemekana ni kwamba katika klabu hiyo ya usiku alipokuwemo humo kulikuwepo na Chris Brown. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba imekuwa ni kama kitu cha ajabu fulani hivi. Lakini the end of the day, mwisho wa siku Alikiba na Chris Brown wakaonekana wakiwa pamoja, wakawa wamekutana. Nafikiri inawezekana katika mazungumzo pengine Chris Brown alijaribu kumuuliza wewe ni fulani kutoka sehemu fulani, Alikiba labda mengine akawa amejitambulisha ni msanii fulani aliyejaza shows katika jiji la New York City. Sasa kilichotokea ni kwamba wameonekana kuwa kopeana company fulani hivi na kuwa na mazungumzo design fulani hivi ya sintofahamu, lakini ukweli ni kwamba Chris Brown na Alikiba wamekutana majira ya jana katika klabu hiyo ilikuwa hapo jijini California na wamezungumza mazungumzo mengi sana. Nafikiri Alikiba atakuja kufunguka zaidi na kutueleza kitu gani kilichotokea na mazungumzo gani wametokea, pengine labda wanajiandaa ama wana mpango wa kuja kufanya collab, ngoma moja ambayo pengine kama ikifanyika itakuwa kali sana katika bara letu la Afrika, kumwona kwa Chris Brown na Ali K, kwa sababu Chris Brown anajua mziki, anajua kuimba, yuko vizuri na ana hit, ana trend sana pande zote za dunia nzima. Ukiachilia mbali Ali K, Alikiba ni msanii anayejua mziki, ni msanii pekee wa Tanzania anayejua kuimba, anajua kwenda na melody, ni msanii pekee anayejua mziki kwa ujumla. Sasa wakifanya collab, kiukweli collab itakuwa poa sana, itakuwa kali mno kwa Ali K na kwa Chris Brown, na itakuwa kwa mara ya kwanza kwa East Africa msanii wa East Africa kufanya collab na Chris Brown. Itakumbuka kwamba Diamond ametamani sana, ametafuta connection kubwa sana kwa muda mrefu kujaribu kufanya collab na Chris Brown na kutafuta connection yake, lakini ikawa iko ngumu sana kumpata Chris Brown kwa sababu Chris Brown ameonekana kuto kumtambua Diamond Platnumz. Sasa ilichotokea ni bahati ya mtende imemwamkia Ali K Alikiba kuweza kukutana na Chris Brown. Kwa hiyo tutarajia muda wowote pengine mambo mazuri yanaweza akatambulika yakasikika kutoka kwa Ali K Alikiba akitutambulisha urafiki wake mpya yeye na Chris Brown na pengine ngoma yao mpya yeye na Chris Brown. Tuombe uzima, tuombe Mungu atujalie, tuone hili jambo litafikia wapi. Lakini wasanii wa Bongo Mungu yuko pamoja nao, wanaendelea kufanya mambo mazuri. Nafikiri pengine huu unaweza kuwa ni mwaka wao wa kujitanua na kupiga mambo mazuri na kufanya mambo mazuri makubwa, pengine na kutambulika na kuteka soko la dunia nzima katika masuala ya muziki.